Na hapa mlima tunaongozwa na mmoja ambaye ni naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo hii maneno ya viongozi kusema wako na kura sijui ngapi, yule mtu ako na kura mingi sana hii Kenya ako na kura moja. Every Kenyan has one vote. So the citizens are united and they are rallying behind our leaders to make sure we support them deliver to our people, to our region and to our nation.
Kama wewe ni mpole, si kusema wewe ni muoga. Kuwa mpole si kusema hujui maendeleo. In fact, watu wa maendeleo wa Mlima Kenya tunafurahi sana kuona jinsi alivyokuwa anagawa maendeleo, lakini tunamuomba zaidi atuletee maendeleo zaidi katika mlima. Sisi kama vijana na vijana walio hapa wanaweza sema ni ukweli, haturuhusu na hatukubaliani na mambo ya Wakenya kugawanywa, mambo ya siasa za vita, siasa za kujipiga kifua kwamba mimi ndiyo mwenye mlima. Wale wanajigamba wao ndio wenye mlima wanafaa waelewe kutoka leo, mlima ni yetu sisi wote, na mlima iko na kiongozi wao. The highest ranking leader in the mountain is one Professor Kithure Kindiki, no doubt about that.
Finally, tungetaka kumuuliza Professor Kithure Kindiki to ensure that there is fairness in allocation of resources in all the regions of GEMA. Just because we are from Mount Kenya East, hata wale wako Mount Kenya West pia wao wapate resources the same way watu wa Mount Kenya East wanapata. Because in the past, there has not been fairness in resource sharing amongst the communities of GEMA. Watu wa Embu na Meru waliachwa in the allocation of the Mau Mau roads and the many appointments that were made in government. We call on Professor Kithure Kindiki as the region's kingpin. You must ensure that everyone within GEMA feels your leadership.